Murecheresi wanje, mbere Vihiga County, khulalakanga makhuba kano ka Reggae na Lami. Basiani bano ba Reggae na Lami bakhanyasia sana ikaunti ino ya Kakamega County, Vihiga County, nende tsiparts kidogo tsia Busia County. Bulano buri mbere nende musiani mulala, lakini uno alabolanga mbu yeye ni Nduthi Culture. Karibu sana.
Okay, asante sana kwa majina, naitwa Brayo.
Brayo.
Yeah.
Orula hena, Brayo?
Mimi natoka Luanda.
Luanda hena?
Yeah. Luanda Town.
Luanda Town.
Yeah.
Waurakho makhuba kano ka Reggae na Lami?
Nimesikia. Nimesikia mara mingi mingi hapo, hadi juzi nimesikia wamebania. Hawataki vijana kwa barabara.
Labda kulingana na wewe, vijana wa Reggae na Lami ni kina nani?
Okay, vijana wa Reggae na Lami, hawa ni vijana ambao wanatumia barabara na pikipiki, haswa kusindikiza mwenzao kutoka mochari, wakimsindikiza hadi nyumbani, safari yake ya mwisho yani.
Wabalolakho mu Luanda County muno?
Wako wengi.
Ibetsa msafara kama kwa bandu banga?
Watu kwa wengi, almost 300 plus.
Hebu mberesia, bakhola shina nende shina khumsafara kwenoko?
Msafara inakuwa tu ni kugurumisha tu bike, alafu wamebebana na kupiga honi peke yake na kucheza muziki yao.
Kweli? Ndakhalakaya nende abakholi be biashara mu Luanda muno, bakhambolera mbu vijana wa Reggae na Lami ni wezi. Vijana wa Reggae na Lami ni goons. Vijana wa Reggae na Lami wanavuta bangi. Ni kweli, ni uongo?
Kuvuta bangi si makosa. Bangi inavutwa na kila mtu, unaona? Bangi inavutwa na kila mtu. So, ikifika hiyo situation watu ni wengi, si mtu anatumia kitu anatumia, unaona? Lakini ikifika hapo kwa story na wezi, hakuna story kama wezi hapo. Hapo vijana hujituma, unaona? Vijana wanajituma.
Yeah. Ndakhalakaya nende mukali wa security Luanda muno, yakhambolera mbu huwa mnafunga barabara. Huko Kakamega inasemekana wanafunga barabara for nearly 2 hours wakisafirisha tu. Ni kweli, ni uongo?
Of course, sometimes barabara hufungwa, na the reason why barabara hufungwa, maybe ni kufungia hizo magari za usafiri zinaitwa Nissan. Because at the moment huwa tunakuwa kwa barabara nazo, ile overtaking speed yenye wana overtake nayo huwa haitubambi. So that's why tukipata hiyo time ya kutumia barabara tunaamua kufunga. At least nao wasikie uchungu yenye sisi huwa tunasikia.
Kweli? Maoni kako khu basiani bano ba Reggae na Lami. DCC wa sub county ino ya Luanda yakhabola mbu salabenya, alenya khubalola nimulakhola findu fyenefyo ta, salenya khubalola, yani, hataki hata kidogo, anataka tu mkuwe na discipline na msipige hizo ma style deadly deadly. Unajua hizi style deadly deadly hizi zenye ati mnasimama na senke nini nini, amesema hizo zote hataki kuziona.
Unajua, the first point, hakuna msee anaekea msee ngede ati yo, kuja nikuweke mafuta, ama twende hapa, hakuna. Na the moment msee anapata shida, hakuna ati serikali inakuja kusaidia, sisi wenyewe tunasaidiana, unaona? So, hii watachie tu nafasi yetu, sisi tufanye vitu zetu, alafu sisi tutakuwa tu sawa, unaona?
Asante. Labda maoni kako khu basiani bano ba Reggae na Lami?
Vijana wajitume, kama ni kutengeneza bike, watengeneze bike. Kama ni Reggae na Lami tupige.
Ipigwe.
Teke teke.
Asante.
Yeah.
Mi kwa majina naitwa Vini.
Vini, orula hena?
Natoka hapa Luanda.
Ubere omunyoli ta? Asante, asante. Labda Vini, okhola shina iwe?
Se kazi yangu ni ya bike, boda boda.
Umeniambia kuna tofauti ya nduthi na senke. Sasa hii yako ni?
Hii yangu ni senke.
Senke. Kuna tofauti ya boda boda na nduthi culture. Hii yako ni?
Yangu ni nduthi culture.
Nduthi culture. Umeona maboys wa Reggae na Lami?
Nimewacheki.
Umewacheki? Maoni yako ni gani?
Mi on my side, hawa vijana wa Reggae na Lami, pande yangu sioni kama kuna makosa wanafanya. Hawa vijana wako tu sawa, hiyo ndo the way hawa wana mourn mwenzao. Hiyo ndo last send off hawa wanatumia, hiyo ndo kaa wanatumia kusindikiza mwenzao. So mi sioni shida yote na Reggae na Lami.
Labda basiani bano ba Reggae na Lami, mberesie ipicha, bakhola shina? Yani khurula khu morgue mpaka mbiri kutushe ingo. Bakhola shina?
Hawa vijana, hao tu ni kufuata nyuma ya lori imefunga mziki. Hiyo at least ndo wasiboeke kwa njia ya kupeleka marehemu nyumbani. Hiyo at least, wakiwa na mziki, vijana wanachangamka kidogo, wakimourn mwenzao.
Khubere nende bandu ndakhalaka nabo bakhambora mbu hawa vijana huwa wanapiga mastyle dedi dedi, wanasimama kwa pikipiki, wanalalisha pikipiki, wengine wanachukua mwili sijui wanafanyia aje, wengine wanapiga kelele mingi. Ni katoto nomba novei.
Kuna zingine ni za ukweli, lakini pia zingine pia ni za uongo.
Gani ni za ukweli, gani za uongo?
Za ukweli, kubeba kwa mwili kwa bike si mbaya. Juu marehemu yeye alikuwa anatumia bike. So lazima awekwe pia kwa hiyo bike, at least waone hawa vijana wame represent fit.
Wewe kama Nduthi Culture, unadhani Reggae na Lami wako poa ama wewe unaona?
Hawa vijana wako tu sawa. Sioni shida nao.
Huko Kakamega County wamekatazwa kuingia katika jiji kuu, yani CBD ya Kakamega County, wameambiwa watatumia routes tofauti kusafirisha mwili wa mpendwa wao. Wewe unaona kama hii iko sawa? Na pia hapa Luanda County nimeongelesha DCC. DCC ameniambia kwamba yeye hataki hata si ati routes, anataka tu mkuwe na heshima, hata msifanye hivyo. Maoni yako?
Maoni yangu, hiyo haina shida. Labda watupee route basi vijana watakuwa wanatumia. Kuliko kuwakataza, na hiyo ndio the way of mourning. Sasa watafanya aje hao?
Labda,
Wapewe tu, waambie, Reggae na Lami mpige, lakini msiingie soko. Kuna njia mtatumia huku na huku na msiblock njia.
Labda maoni yako kwa maboys wa Reggae na Lami?
Kwa maboys wa Reggae na Lami, hao wapige tu Reggae na Lami yao na wakuwe na discipline kwa njia hiyo, itakuwa bie.
Reggae na Lami unapata msee, hiyo ndo inafanya pia anakula, hiyo ndo inafanya analipa pikipiki, sababu unaona ukipeleka watu, ukibeba hapo una charge, unaona. Pia imekuwa kama kutegea kitu ya mtu kukula ya siku yake, na inakuanga once a week, si eti ni kila siku. Ingekuwa kitu ya kila siku hapo maybe ndo ingekuwa mbaya, but ni kitu ya siku moja kwa wiki. Ama sometimes unapata ni after 2 weeks ndo inafanyika mara moja, unaona.
So labda ujumbe wako kwa vijana wa Reggae na Lami?
Vijana wajitume, tujitume tu, tujaribu kuprove pia hii serikali si eti sisi ni wezi. Vijana wajaribu tu kujituma. Ile kidogo tunapata turidhike nayo.
Ndakhaka nende abasiani baraka wanafanya hii story na Reggae na Lami, Reggae na Lami. Ni Nduthi Culture hawa. Nataka kidogo tusikie kutoka kwao, wambore mbu maoni kabo ni kalena. Ni aje buda?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa James.
Kasauti kidogo tu. Unaitwa nani?
James, James.
James, wewe hufanya shughuli gani hapa?
Mi ni fundi. Mi naunda furnitures. But pia sometimes nakuanga kwa nduthi pia.
Sometimes, eh? So ni mfanyibiashara na bado uko na pikipiki. Umeona vijana wa Reggae na Lami?
Nimewaona.
Maoni yako, yani wewe umeonaje wewe?
Kwa upande wangu, mi sijaona kitu yoyote mbaya. Na kama kungekuwa na kitu ingine mbaya, I think tungekuwa tuko notified, tuambiwe ni wapi tumekuwa tukikosea na wapi tunafaa kurekebisha, sababu unajua kucheza Reggae na Lami, tukikuwa na mpangilio tu unaofaa, I think itakuwa kitu poa. Ni ile tu tulifaa kuambiwa, like, tunafaa kufanya nini ama tusifanye nini kuliko kuban hiyo kitu yote, sababu si eti kila mtu ni mbaya.
Labda nikuulize, hawa vijana wa Reggae na Lami, kama mfanyabiashara, huwa wanafanya nini na nini? Nipatie ile picha tu, yani picha kamili.
Okay, mostly Reggae na Lami, mostly ni entertainment fulani yenye ni kama culture fulani ya wasee, mayouth, tunasindikizanga marehemu, unaona, tunamtoa mochari hadi kwao nyumbani. So ni ile tu lazima tuweke ngoma kidogo, vijana wachangamke.
Mbona asibebwe na hearse, ile gari designated ya kubeba maiti? Mbona tu mumbebe na nduthi?
Mostly hiyo hufanyika kama msee ni wa nduthi, kama msee alikuwa anafanya kazi ya nduthi. So unapata lazima asindikizwe na wenzake, sababu alikuwa anafanya na wenzetu kazi. So sioni ubaya wa vijana wa nduthi wakiamua kusindikiza mwenzao kwa njia yenye wao wanaona ni inafaa kwao. Sioni kama ni kitu mbaya.
Hebu niambie, huwa wanafanya nini kutoka kwa morgue hadi wafikishe mwili kwa boma ya marehemu?
Okay, ni kutoa tu mwili. Okay, ile kitu yenye maybe serikali inaona ni kama ni kitu mbaya. Unapata?
Kwa, yani, nipatie ile experience vile wewe umeona wakifanya kutoka watoe mwili kwa morgue hadi waifikishe kwa boma, huwa wanafanya nini, dakika ngapi?
Okay, zile vitu hufanyika kwa msafara, ile kitu mimi nitasema ni njia ndio ni ndogo, njia ni ndogo, njia ya kutoka for example Masaba mochari, tuseme for example kupita mpaka huku, hii njia ni ndogo, unaona? So unapata kama msee alikuwa wa pikipiki na hiyo stage iko na watu wengi, na pia alikuwa mtu wa watu wengi, so unapata vijana wamejaa sana kwa barabara, ndo maana inakuwa vigumu kidogo kwa magari kupita. But sasa unaona njia ikikuwa tu pana vizuri, vijana tunaweza tumia ile njia ya huko, hii njia ingine inafanya tu kazi vizuri.
Wafanyibiashara wa Luanda wananiambia, ama nimezungumza nao, wananiambia kwamba kila wakati vijana wa Reggae na Lami watapitisha hii mwili, huwa wanaiba, mimba za mapema zinatokea hapo, na pia wana snatch simu.
Wizi ni kitu imekuwa before Reggae na Lami. Hiyo ni kitu tunafaa tuambiane tu ukweli. Wizi imekuwa before Reggae na Lami, na vitu mingi zimefanyika before Reggae na Lami, na si eti juu crime imekuwa juu waeke kwa Reggae na Lami. The thing is, vijana wengi wako unemployed. Hiyo ndo kitu inafanya kitu ya kwanza, crime inakuwa juu. Economy pia inatuhit vibaya sana. Unaona, kama mimi for example ningesema niko kwa msafara, juu mi beshte yangu akidedi, lazima tu nimtoe mochari nimpeleke home, unaona? So mi huwezi niita mwizi, mi ni mtu najitafutia, najua kusurvive pia, so usiniite mwizi. So hata kama kuna wezi, si eti kila mtu ni mwizi, juu wizi imekuwa before Reggae na Lami.
Na huku Luanda, sio wezi hawako hii Luanda. Wezi ni watu wanatoka mbali mbali ndio wezi. But hapa Luanda hakuna mwizi.
Hakuna mwizi.
Na hakuna mwizi.
Vijana wa Reggae na Lami hufanya nini haswa? Hebu nipatie ile, nidescribe, nipatie ile picha, huwa wanafanya nini?
Vijana wa Reggae na Lami. Hao si wanaenda mochari, wanachukua mwili, wanafunga mziki yao, wanaenda mochari, wanachukua mwili wao vizuri, wanachukua mwili, wanakuja nao, wanapitisha hapo, wakienda nayo nyumbani. Hao vijana hali hao sio wezi. Wezi huwa ni magoons wao wako tu Luanda. Na sio wa Luanda, but ni watu wametoka nchi ya mbali ama kaunti ingine wanakuja kuleta hiyo ujinga hapa Vihiga.
Reggae na Lami lyamala ndala lisamala khula sana sana khubarabara khuno. Ese ulanga bachenda kala ingawaje singa baboye barabara ni intiti, ne abasiani baba nabenji. Babala benji sinyala khumilika bo bene barabara nende mitoka tawe. Mpaka mitoka chisika chilele jamu ingali khulonde khubarabara khuno, lakini sindu sokholanga khwitukha yonyene, babachi. Sikila ati babechanga barabara bazuie mitoka litukhu liosi pe tawe. Esindu sokhola chati kidogo, barurecha barabara bachia, bachacha nomulembe. Sibanyasiakho mundu wosi pe, nomba ati yo, okhusinzia mitoka, banyasia mitoka tawe.
Khubere nende yabo balabolanga mbu abasiani bano ba Reggae na Lami na abefi, ni goons, khandi abundu wosi wosi nibatsia, lazima khube nende tsinda tsia mapema. Nobubeyi nomba ni katoto?
Etsinda cha mapema, singa ubola chinda cha mapema ichi, sili khulolakho mundu wosi pa Reggae na Lami acha khubola omwana kata we sikulu yeche khu Reggae na Lami tawe. Nokola khandi abenji bakhola bakholanga masaa ka Reggae na Lami yako, becha tofauti, onyola bacha onyola chinda icho. Sikenyala khumbola khurula Masaba, okhwola khwira omuyanja wabwera ndi, ya mundu anyala khuba nanyoyela tawe. Lakini mang'ana kandi kekholekha tofauti. Alafu buno upande wenini, sili khulolakho kenako singa bwamboye, bachiye bafuna chiduka yomundu khulwa Reggae na Lami tawe. Bachacha nomulembe, mpaka bola bachicha.